Katika kuhakikisha pamba inayopelekwa na wananchi kuuzwa kwenye vituo inakuwa na ubora na yenye viwango, vyama vya msingi vya ushirika AMCOS mkoa wa Katavi kupitia viongozi wake wamebuni teknolojia mpya kukagua ubora wake, ambapo hulazimika kutafuna baadhi ya mbegu za pamba ili kuthibitisha ubora huo. Method Kadoshi ni katibu wa AMCOS ya kijiji cha Kapanga wilayani Tanganyika mkoani Katavi. Amesema mkulima anapofikisha pamba yake katika kituo hicho wanaihakikisha pamba hiyo kwa kuikagua, ikiwa ni sambamba na kutafuna mbegu yake. Huku Ndaro Jitapanda ambaye ni mwenyekiti wa Kamang'weng'we AMCOS iliyopo wilayani Tanganyika akisema awali usafirishaji ulikuwa wa shida, lakini tangu ujio wa kiwanda cha NGS hali hiyo haipo.
Pia katika kuhakikisha ubora wa pamba ni kwamba mkulima anapofikisha pamba katika kituo hiki, cha kwanza tunachokiangalia kwanza, pamba iwe ni kavu. Tunatumia mfumo mmoja kuchukua pamba, unauma kidogo mbegu yake, unaona kama ni nzima, ikilia mlio ambao pap, unajua kwamba hii pamba haijawekewa maji. Lakini kingine tunachokifanya, mkulima kwa mfano ametoka nyumbani na pamba yake kichwani, amebeba furushi. Akianza kupima hapa, lazima pamba yake tuimwage kwanza, tuihakikishe, je, ina mchanga, na hayo mambo mengine tunayaangalia kuzingatia ule ubora wa pamba. Kwa hiyo tunakuwa tunahakikisha kwamba pamba imekaa vizuri, ndipo inapimwa inapelekwa kwenye ghala. Lakini pia kwenye vituo kama hivi tunapofikisha hapa mkulima, tunakuwa na maturubai maalum ambayo tunakuwa tumeandaa, amekaa kwenye kituo. Tunakuwa tunakifika hapa mkulima, kwa mfano kama unavyoona hapo kwenye mzani, anapopima pale lazima kuwepo na turubai. Lakini pia yeye mwenyewe mkulima anapomwaga ile pamba lazima aweke kwenye turubai.
Wakati wa nyuma tulianza kulima pamba hapa, pamba ilikuwa inasafirishwa kwenda Bariadi, Musoma, huko Shinyanga. Sasa usafirishaji ulikuwa wa shida. Pamba watu walikuwa wanaleta kituoni, anasubiria kuipima mpaka mwezi mmoja au wiki mbili, anasubiria apime, maana wasombaji ilikuwa shida sana. Lakini sasa kilipokuja kiwanda, pamba sasa hivi hairundikani kama awali. Pamba inapokuja inapimwa haraka, wa kiwandani wanaleta gari, pamba inaingia kiwandani. Mpaka sasa hivi mmeona hapa hakuna mrundikano wa walioleta pamba kwamba wana usumbufu wa kuuza pamba. Hapana, hiyo haipo. Kiwanda kimeleta faida na kimesaidia sana hata kwa wakulima pia.
Joseph Nyese ni afisa kilimo bodi ya pamba mkoa wa Katavi, amesema pamba ya mkoa ina ubora ikilinganishwa na mikoa mingine.
Katavi ukilinganisha na mikoa mingine, pamba yetu ni pamba ambayo imeonekana kuwa na ubora kutokana na mazingira yetu, ubora wa ardhi, lakini matunzo na wakulima wetu wako serious kuitunza. Pamba yetu ni bora kwa maana kwamba ukilinganisha na mikoa mingine, GOT yake ni kubwa ambayo inachezea kwenye 39 hadi 40 ukilinganisha na mikoa mingine inayozalisha pamba ambayo GOT yake iko chini kuanzia 36, 37. Kwa hiyo pamba yetu ni bora zaidi, nyuzi zake ni nzuri, ina mbegu nyingi. Kwa hiyo pamba yetu katika mkoa wa Katavi kwa ujumla ni nzuri.
Awali akiongea kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Tanganyika, afisa tarafa wa Bukungu Alison Geoffrey amesema halmashauri hiyo imeongeza mapato kupitia ushuru wa pamba sambamba na zao hilo kuongeza ajira.
Inachangia kwa kiasi kikubwa sana maendeleo ya wilaya hii ya Tanganyika na mkoa huu wa Katavi na taifa hili kwa ujumla, kwa sababu upo ushuru ambao unatozwa kupitia halmashauri. Kwa hiyo halmashauri inapata mapato na inaongeza kile kiwango cha ukusanyaji mapato katika yale mapato ya ndani ambayo halmashauri inakuwa inakusanya kwa kila mwaka. Sisi makadirio yetu kwa halmashauri tunakusanya takriban bilioni 3 kwa mwaka. Kwa hiyo tunachangia humo ndani kupitia mazao mengine kama mazao ya pamba na mazao mengine. Kuna ushuru ambao tunachukua pale na halmashauri inarudisha kwenye vijiji kwa mfumo wa madarasa, kwa mfumo wa zahanati, kwa mfumo wa maji na shughuli nyingine, huduma nyingine katika jamii. Lakini ukiachana na hilo, zao hili la pamba pia limetoa ajira. Limetoa ajira kuanzia kwenye uzalishaji, kuanzia kwenye kilimo, swala la kulima mashamba, swala la kutafuta vibarua, swala la usafirishaji bidhaa. Na kupitia zao la pamba kumesababisha sasa kuletwa kwa wawekezaji ambao wamejenga viwanda, mfano kiwanda cha NGS kilichopo katika kijiji cha Ifukutwa. Kiwanda hiki kimetoa ajira nyingi sana kwa wakazi wa wilaya hii ya Tanganyika. Na msimu huu ambao ni msimu wa mavuno, ukifika kiwandani utakuta kuna watu walioajiriwa pale ambao kwa kweli vipato wanaovipata pale vinarudisha mzunguko wa fedha kwenye jamii, lakini pia kunawasaidia wao kuweza kujikomboa kiuchumi na kupunguza tatizo la ajira Katika wilaya yetu ya Tanganyika.
Katika hatua nyingine, amewataka wakulima mara baada ya kuuza mazao yao wakumbuke kuweka akiba ya chakula.
Nyingi tunachowashauri na kuwakumbusha ni wao kuweza kuweka akiba ya vyakula, lakini jambo jingine wafanye matumizi ambayo yanatija, hasa kwa kuzingatia kile wanachokipata, waweke akiba na kuwekeza ili waweze kuwa na kipato maradufu siku za mbeleni, kuliko kutumia kitu chote, kiasi chote ambacho amekipata pasipo kuweka akiba na pasipo kuwekeza.
Nikiripoti kutoka wilayani Tanganyika mkoani Katavi, mimi ni Anita Baringilaki.